Justin Bieber ni kama vile anawatisha mashabiki zake kwa sababu muonekano wake wa sasa hivi unawafanya watu wanakuwa na maswali mengi mengi kichwani. Na kuwaje huyu jamani, kitu gani kimempata? Wengine wanasema ni stress za mapenzi, wengine wanasema ni madawa kulevya. Lakini kwa upande wa JACKLINE WOLPER, mwigizaji kutoka nchini Tanzania, yeye anahisi ya kwamba ni madawa kulevya ndo anamfanya Justin Bieber anaonekana yupo kwenye hali ile. Na kupitia mtandao wake wa Instagram, star wa filamu TZ JACKLINE WOLPER amewasihi mastaa wenzake kuto kudumbukia kwenye matumizi ama urahibu wa dawa za kulevya. Wolper amemtolea mfano mwanamuziki huyo kutoka nchini Canada, Justin Bieber, jinsi ambavyo amepoteza muonekano kwa sasa kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni matumizi ya madawa ya kulevya. Umeona, ameandika, hii ndiyo imeniuma sana kwa sababu ni shabiki mkubwa sana wa huyu kijana way back. Huyo naelekewa alikuwa ni shabiki wake tangu baby, unajua zile ngoma za Bieber za zamani zile. Sasa basi, watu mashuhuri wanaojitoaga akili na kujidai kwamba wanavuta hizi mambo, acheni. Sina ninayemjua, sina ushahidi, ila kama yupo jamani, acha. Hakuna unga msafi, maana nasikiaga story eti siwezi kuwateja, sijui unga mchafu. Rafiki, kuna watu wenye hela kama hawa, afaka weka alama ya kuuliza. Haya, iga wa mamtoni sasa ya kukute, wewe usiyesikia la wakubwa, roho inauma kama ni wachape. Umeona, ndio kitu ambacho aliandika JACKLINE WOLPER, kwa sababu kama wanavyofahamu madawa ya kulevya yanaathiri sana sana afya, lakini pia maendeleo ya nchi. Hivyo vijana wanatakiwa kuacha matumizi ya madawa ya kulevya na kuget right na miili yao, lakini pia kufanya kazi na kuwa productive, kama wanavyofahamu ya kwamba utakapokuwa unatumia hivi vitu vitakurudisha nyuma, hata mawasiliano na watu kwenye jamii yako yatapungua. Umeona? Kwa hiyo JACKLINE WOLPER anawasihi wanawake kwa wanaume, mastaa, watu mashuhuri Afrika Mashariki na Kati, ya kwamba waache matumizi ya madawa ya kulevya. Kama unavyoona Justin Bieber design kama haeleweki kwa upande wake yeye. Unajua Justin Bieber ana matatizo sasa hivi ya familia, ana matatizo ya mapaparazi hao wanamfuatilia sana Justin Bieber, wanampiga picha, wanamnyima uhuru. Kuna video ameonekana kama akiwaambia kwamba niye mnawaza pesa tu, lakini sio utu wala kuwaza ubinadamu. Hivyo kwa upande mwingine JACKLINE WOLPER anaweza kawa na make sense, japokuwa hana uhakika kwamba hata Justin Bieber yeye mwenyewe pia bado yupo kwenye mambo kama hayo, lakini ushauri wake ni mzuri kwa watu maarufu kwa sababu wao ndo kioo cha jamii na wao ndo wanatakiwa kutoa mfano mzuri kwenda kwa watu ambao wanafuatilia kazi zao za sanaa mitaani. Okay, so huo ndo ushauri wa JACKLINE WOLPER, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare PJ Classic Media kupitia YouTube channel yetu.